Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, show ya Harmonize ambayo ilifanyika tarehe 25, watu wengi wameweza kumcheka, watu wengi wamekuja na kusema kwamba hakujaza watu, hakuwa na watu kabisa ile show. Show ilikuwa haina raia wa kutosha, lakini wengine wamesema kwamba ile show ilikuwa na watu, sema tu ni kwamba viingilio vilikuwa ni vikubwa, alafu hakuna show ambayo mtu analipa labda milioni 2, milioni 3 wakajazana kama maembe, wakati tunategemea watu wanaojaa kwenye show zingine, let's say mtu labda kiingilio ni shilingi 10,000, 15,000, 20,000, basi tutaingia hadi na sisi ambao ni wa kawaida kwamba shilingi 10,000 tu nishinde kujichanga changa nikapata shilingi 10,000. Kwa hiyo wanafanya hivyo kama show viingilio ni vidogo, lakini kwa wale watu ambao walikuwa wameingia kwenye show ya Harmonize ni wengi kulinganisha na viingilio ambavyo walikuwa wameviweka Mwamba. Kwa hiyo watu walikuwa ni wengi, japokuwa kina Juma Lokole wameweza kumpinga na kumcheka na kusema kwamba Mwamba hakuwa na watu Mwamba watu walikuwa ni wachache sana. Show wanadai kwamba ilibuma, show ilibuma, lakini kwa upande wangu mimi sioni kama ilibuma kiasi hiko, lakini watu waliokuwepo walikuwa ni wengi. Juma Lokole kutoka ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti ile show ya kwake Harmonize ambayo ilifanyika tarehe 25, siku ya Krismasi, na akaja akaandika caption hapa ndefu akimcheka, lakini pia hapa akina Kalima Story wameweza kusapoti na kusema kwamba Mwamba alitudharau sisi mashabiki zake ambao tumempambania toka siku ya kwanza anaingia kwenye mziki. Halafu anakuja kutuzuia sisi waandishi wa habari tusiingie ndani. Anategemea nini? Mwisho wa siku ndo aibu kama hizi, asijikute, asivimbe. Umeona? Hebu tuangalie kwanza hiyo show ya kwake Harmonize, alafu tuone pia Juma Lokole kasema nini baada ya kuwa amepost hiyo show. Kapita kuangalia hiyo show, akaja kusema sasa, anasema kwamba sasa mnanitumia mimi ya kazi gani? Show ilibuma. Si alisema tiketi zote ziko sold out. Mpumbavu huyu. Kaona apige mafumbo kwa Kajala na mwanae ili apate kiki, lakini wapi? Kujaza si mchezo. Wambea mkiposti mwe mnaposti na kwa mashabiki please, maana hata hao 10 walipewa za bure pia. Komeni, msinitumie huu uchafu, nipo bize na Yanga tam, niko bize na Yanga yangu, kwa hiyo nombeni mniache kabisa. Kalima Story akaja mwambia kwamba aache dharau, aje atuheshimu, tunampigania makelele kila siku huku Insta. Juma Lokole akamwambia Kalima Story hataki mtu, kasema mwacheni. Wasema kajaza isee na bonge la show, jeshi la mtu mmoja. Wewe bosi wako lazima amshirikishe na wala wake ili aweze kujaza. Bila yeye, bila kumwambia na Zuchu awepo hawezi akajaza. Anafanya hivyo tukiamini labda watabishana pete ya uchumba kwenye siku ya event hiyo. Ndio maana watu wanatamani kuja kwenye show kuangalia ni nini kinajiri. Kama vipi Mondi atangaze show ya kwake peke yake tuone kama atajaza kiasi hiko. Okay, wanasema kwamba kwa ujinga huu unaofanya 24 hours unamponda Konde Boy, halafu unajiuliza kwa nini wasanii wetu hawafiki wa Nigeria. Nigeria wanasapoti wasanii wao, huwezi kuta bloggers anamponda msanii wa kwao Nigeria. Hii kwetu is too much kwa kweli, inazidi kuathiri muziki wetu kila siku. In short ni ushamba wa hali ya juu. Juma Lokole, hemu acheni basi. Wanasema kwamba hao wote wamelipia sio machawa. Wanasema kwamba katukana. Wanasema kwamba amejitahidi sana, tebo zake na pesa zilikuwa za pesa ndefu ameziuza. Alafu hela yake ni ya kwake binafsi, haigawanywi sehemu yoyote. Pesa akichukua amechukua yeye, anaweka mfukoni. Hakuna mtu yeyote akuja kumwambia kwamba hii pesa tunagawana wala nini. Lakini si kuna uongozi. Unafikiri kina Jembe ni Jembe wanakaa pale kwa bure? Lazima pesa, kuna mgawanyo fulani hivi, kuna percentage ambazo zinaenda kwenye uongozi, kwamba Konde Gang kama Konde Gang, kwa sababu ile ni taasisi kama Konde Gang, kwamba kuna msanii wetu ambaye ndo CEO wa hapa kaenda kupiga show. Uongozi kama uongozi unahusikaje? Lazima kuna percentage ambayo inachukua uongozi, vitu kama hivyo, hata kama ni show ni ya kwake. Ndio maana ya kuwa kuna utaratibu. Wanasema kwamba bora yeye anajitafutia, anawaza cha kufanya ili anapokosea ajifunze kuliko wewe unaisubiri ukutane na mwanaume upate pesa au kulamba miguu ya simba na kumsifia ujinga masaa 24.
Huna maisha shida, unashinda Instagram kila siku kutafuta wateja wa matangazo. Mwacheni tembo wa watu ajipambanie, kuto kumwandama na sio type yako wewe, hujui size yako ni akina Agrey Morris. Nyie ndo mnaosubiri jamani. Wanasema kwamba amethubutu mwanetu, mpambanaji sana, masela mtaani tunamkubali mno, no matter what, mnamtukana kiasi gani, lakini Mwenyezi Mungu kashampaisha huyu mwamba. Anasema nimecheka na kucheka tena, nadhani kujaza rais, aendelee tu kuvuta mibange yake huko. Anasema kwamba jaribu kutofautisha show za matajiri na show za bukubuku. Tebo ya watu tebo ya milioni 5, milioni 2 wanaingia watu kama hao jamani. Huyo ni GOAT, anastahili pongezi. Ndo msanii wa kwanza kufanya show ya bei kama hii. Kama alishawahi kutokea basi mnitumie, niko pale nimekaa niweze kuona. Wasema sema nini, ukimfanyia mtu mabaya na ukimsema kwa mabaya hakika hautofanikiwa kwa kila jambo. Huyu angekuwa kama Rayvanny, mashabiki wa Diamond wangenunua tiketi na wangejaa, ila ndio hivyo tena. Acha mashabiki wa Diamond Platnumz tuzidi kubaki na Diamond kama kawaida, kwa sababu yeye anajifanyaga na jeuri, anajua sana. Okay, kwamba kwa sababu ya jeuri ya Harmonize ndio watu wameshindwa kwenda kwenye show yake, kwa kuamini kwamba jamaa huwa ana jeuri, anajikuta. Wakasema kwamba sasa wewe kwa sababu unavimba, unajiona wewe ni bora na sisi hatuji. Kwa kama angekuwa ni Rayvanny ametangaza hiyo show, mashabiki wa Mondi wangeenda kwenye show. Wasema hii East Africa ni nchi pekee ambayo mabloggers wanaponda wasanii wao. Huu ni upumbavu hali ya juu. Ila sisi Uganda, Kenya hatujawahi kuwa na utimu na chuki za kutukana wasanii wetu. Hii ni nonsense kabisa. Juma Lokole, punguzeni chuki na makasiriko kwa wasanii wenu. Nyie ndo mnawashusha. Wasema tuliofika kwenye show tukaona wewe ni mbwa, ni mbwa mbwa tu. Harmonize kamejaza, amepata watu, table zilikuwa sold out, kila kitu kilikuwa ni sawa. Wasema Konde Boy kasema table za milioni 5 zote zilikuwa sold out na sio show nzima, tuelewane. Na kweli table za milioni 5 na 2 zilikuwa full, na hapo chini ni wale wa laki 5. Da, sema kuna watu wanapenda kumponda huyu mwamba, lakini Juma Lokole sio vizuri. Harmonize anakuzidi kila kitu, ila wewe tu na kielele chako unamtukana mtu ambaye amekuzidi kila kitu. Kwa kweli hapo unakosea sana, unakosea mno bwana. Hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani wewe comment hapo chini, tutapita nayo tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Kama ndio mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ya 2gether Online, basi usisahau kusubscribe kuja kisha tunapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Unagusa maandishi yaliyoandikwa subscribe, itatokea alama kengele, basi iguse hapo kujipatia updates kwa wakati. Chao.